Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mwinjilisti Justin Jackson. Nina ujumbe kwa ajili ya mtoto wa Mungu. Kuna level fulani Mungu akikuvusha, lazima na wewe ukubali kubadilika. Kuna nafasi Mungu akikupeleka, lazima wewe mwenyewe ukubali kwenda kuna hiyo nafasi. Kuna watu Mungu amewaondoa kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine, lakini bado wanaishi kwenye nafasi ile Mungu ambayo amewaondoa. Mfano, mwanamke, kuna kuitwa mwanamke, awamu inayofuata unaitwa mchumba wa mtu fulani. Awamu inayofuata unaitwa mke. Awamu inayofuata unaitwa mama. Sasa tunao wanawake ambao wamekuwa mke lakini bado wanaishi maisha ya uchumba. Kuna wake ambao wamepata nafasi, Mungu amewaondoa kwenye uchumba, amewapeleka kwenye kuitwa mke, lakini hawaishi maisha ya mke, wanaishi maisha ya uchumba. Kuna watu wamepelekwa level nyingine za kuitwa mama, hawaishi kama mama, wako wanaishi kama mchumba. Unapoondolewa kwenye uchumba, Mungu anakupa nafasi ya kuitwa mke. Unatakiwa uishi maisha kama mke. Mungu akikupa level nyingine ya kuitwa mama, kuna namna ya kuishi kama mama. Like tunao wake ambao wanaishi maisha ya kawaida wakati anaitwa mama. Ile nafasi ya kuitwa mama haitumii vizuri, moja, kwenye malezi ya watoto. Kwa hiyo kuna level ya kuitwa mchumba, kuna level ya kuitwa mke, kuna level ya kuitwa mama. Hayo majukumu, kila jukumu na level yake. Kwa sababu kipindi cha uchumba mnaishi kama wachumba, I love you nyingi, lakini mkishaingia kwenye ndoa kuitwa mke, kuitwa mume, kuna majukumu yanazidi pale. Si kwamba asikupende, no, lakini mwanamke, mke, jina mke, nafasi kubwa sana ya kutunza ndoa ni mke. Kwa lazima, kuna majukumu mwanamke lazima ayafanye. Sasa leo hii watu wengi wanaishi kuna level ya uchumba, ataka maisha ya uchumba kati ya mshakuwa mke na mume, kuna level, kuna mambo atakuwa mke ufanye, mke afanye, mume anakuwa yuko busy na kazi, anataka muishi kama kipindi cha uchumba muda wote mgandane, tutafanya kazi saa ngapi? Na kuna majukumu yako kama mke utakuwa uyafanye ndani ya ndoa.